Naomba nimshukuru sana mkurugenzi wetu wa FCC Daktari Erio na management yake kwa kazi kubwa ambayo wameendelea kuifanya, lakini kulifanya jambo hili letu likafanyika vizuri. Nikushukuru mwenyekiti wetu wa bodi ya FCC kwa kazi kubwa anaendelea kuifanya. Ninafahamu nilipoteua wajumbe wa bodi na nilipowapa maagizo, hakika mmeyatendea haki maagizo yale. Nimeona hamjapumzika, mnaendelea kushukuru kuhakikisha kwamba kazi zote ambazo zilikuwa zimejazana mmeweza kuzitoa. Hongereni sana wajumbe wa bodi, lakini watendaji wetu wa FCC. Ndugu zangu, wakati tunaazimisha maadhimisho haya, tufahamu kwamba dunia lengo lake kubwa ni kwamba watu washindane kwa uhalali, watu washiriki vizuri katika masuala ya biashara na uwekezaji bila mmoja kumkwaza mwenzie. Ndio maana kauli mbiu ya mwaka huu inasema sera ya ushindani na udhibiti, kukosekana kwa usawa katika uchumi. Lengo ni kubwa ni kwamba watu washindane kwa haki, kwa usawa, bila mmoja kumdogodesha mwenzake. Na katika hili naomba nishukuru sana taasisi yetu ya FCC kwa kazi kubwa wanaendelea kuifanya kila wakati. Na kumbukeni kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kulifanya hili liwe bora, tukumbuke kwamba tulikuwa na sera yetu ya biashara ya mwaka 2003, na mwaka huu tulifanya rejea sera ile mwaka 2000, tukafanya rejea tukapata sera mpya mwaka 2023 ambayo lengo lake kubwa ni kwamba ukiangalia kifungu cha 3.6 kinaainisha masuala mazima ya ushindani. Lakini naomba nishukuru sana taasisi yetu ya FCC na katibu mkuu ambao mwaka huu tulikuwa na mchakato mkubwa wa mabadiliko ya sheria yetu namba 8 ya mwaka 2003. Lengo kubwa ni kwamba kuwawezesha wadau mbalimbali waweze kushindana kwa usawa bila mmoja kuweza kumkwaza mwenzie. Ndugu zangu, masuala ya ushindani yanasaidia hata kupata bidhaa zilizokuwa bora. Hivi karibuni mnafahamu kwamba nchi yetu imepata fursa kubwa sana kupata masoko katika maeneo mbalimbali. Ukiachia soko la ndani, tuna upana mkubwa wa soko la Afrika Mashariki, lakini hali kadhalika tuna soko la SADC na vile vile tuna soko huru la Afrika. Eneo hili katika upande wa soko huru la Afrika, Tanzania wafanya biashara wanaweza kufanya biashara na nchi zaidi ya 50. Hii ni fursa kubwa sana kwa Watanzania na wafanya biashara. Lakini huko lazima tuelewe ni kwamba lazima tuzalishe bidhaa zilizokuwa bora ziweze kushindana na wenzetu. Bila kufanya hivyo, hatuwezi kupata fursa za kufanya vizuri biashara hiyo. Katika eneo hili tunapoadhimisha siku ya ushindani duniani, maana yake miongoni mwa mambo tunaelezani ni swala zima la kupeana uelewa katika maeneo mbalimbali ya sheria, kanuni zetu, nini tunapaswa kufanya kuhakikisha kama tunazalisha bidhaa za ushindani, lakini kila mmoja bila kuhakikisha kudhuru biashara ya mwenzie. Ndugu zangu wafanya biashara na wawekezaji mliokuwa humu ndani katika siku hii ya leo, naomba niwashukuru nyote ambao mmeungana leo hii kwa pamoja katika kuadhimisha siku hii adhimu katika taifa letu hili. Kubwa zaidi ni waombe wafanya biashara. Jambo la kwanza ni jinsi gani tuhakikishe jinsi gani tutatumia hizi fursa kama nilivyosema awali ya masoko mbalimbali. Tuna masoko mbalimbali, acha lile la Afrika, lakini tuna masoko mengine nje ya nchi. Tunapata fursa kuuza biashara zetu katika soko la Ulaya, lakini China na soko la AGOA. Katika soko la AGOA tumepewa fursa ya kuuza bidhaa zaidi ya 6,500. Lakini mauzo yetu bado hayajakuwa yale kuakisi uhalisia wa bidhaa tulizokuwa nazo. Nchi mbalimbali zimeendelea kunufaika na upande huo. Kwa mfano Afrika Kusini kwa sasa bidhaa zao ambao wameuza zaidi ya 2.6 bilioni US dollar, ambao ni fedha nyingi. Sisi tumefika katika wastani wa dola 85,000, milioni 85. Maana yake nini? Bado tuna kazi kubwa ya kufanya katika soko hilo. Ukiangalia variation na wenzetu bado kubwa. Tuna bidhaa nyingi na tuna fursa hii kubwa. Kazi yetu ni kwamba lazima tutengeneze bidhaa zenye ubora zitaenda kushindana. Lengo letu ni kwamba tuweze kuongeza uchumi wetu. Kama nilivyosema, mauzo yetu sasa yamefika dola milioni 85 vis-a-vis 2.6 bilioni US dollar ukilinganisha na nchi zingine. Maana tuna kila sababu kuona kwamba tunaongeza ubora katika uzalishaji wetu na kutumia hizi fursa kubwa kuhakikisha tunashiriki vizuri katika masoko. Kama ninavyofahamu, nchi yetu imeendelea kuweka fursa mbalimbali za uwekezaji. Lengo kubwa ni kwamba kuwafanya wawekezaji na wafanyabiashara waweze kuhakikisha kwamba wanatumia fursa hizo. Kama nilivyosema, ni mabadiliko ya sera, lakini jinsi gani taasisi zetu za usimamizi zinazoendelea kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kwa uratibu vizuri. Lengo ni kubwa ni kwamba wafanyabiashara waweze kuhakikisha kwamba wanashiriki vizuri katika biashara hizo.
Taasisi zetu ambazo hivi karibuni mnafahamu kwamba zimeendelea kuboresha mifumo yake, kwa mfano kupitia TIC imewekwa dirisha maalum la kusajili biashara, lakini hivi karibuni mnafahamu kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan aliamua kuhakikisha ametengeneza tume maalum ya rais inaenda kushughulikia masuala mbalimbali yanayohusu kodi na kuishauri vizuri serikali. Hizi zote ni fursa kubwa ambazo sisi wa Tanzania tunapaswa kuzitumia vizuri. Lakini kazi kubwa inayofanya uwekezaji ya nchi yetu hivi karibuni, kama mnavyofahamu, ni kwamba milango mbalimbali inapofunguliwa ya kuhakikisha tunapunguza gharama za uzalishaji wa bidhaa zetu, lengo letu ni kwamba biashara hizo ziweze kuwa shindani. Hivi karibuni uwekezaji mkubwa uliofanywa wa shilingi trilioni 6.5 ujenzi wa bwawa la Nyerere. Maana yake ni kwamba kupata nishati ya kutosha itausaidia uzalishaji wa bidhaa kwa bei nafuu na kwa uhakika. Lakini sio hivyo, uwekezaji katika upande wa miundombinu ikiwemo treni yetu ya SGR. Hii ni kazi kubwa ambayo tunajua kwamba wafanya biashara wanaweza kuhakikisha kwamba wanasafirisha biashara zao, na vile vile lengo kubwa kwamba uwekezaji huu maana yake kuiunganisha Tanzania na hasa bandari ya Dar es Salaam na nchi zisizokuwa na bahari ile ya Rwanda, Burundi na DRC Congo. Maana yake ni nini? Kwamba eneo hilo linapofunguka, Watanzania wanapewa fursa ya kuhakikisha wanashiriki biashara katika swala zima la ushindani, kwa sababu shughuli za urahisishaji wa biashara unaweza kuwa mkubwa. Tuishukuru sana mamlaka ya bandari. Hivi karibuni tumepata taarifa ya kwamba uwekezaji katika unaofanywa katika bandari ya Dar es Salaam imeongeza swala zima la kuhakikisha uchakataji wa mizigo kwa haraka zaidi. Naomba kutoa maelekezo yafuatayo. Jambo la kwanza, Katibu Mkuu Wizara ya Viwanda na Biashara, hakikisha kwamba tuangalie kama kuna changamoto ya kisheria yoyote ama ya kikanuni inayokwamisha wafanyabiashara wakashindwa kushiriki vizuri katika upande wa ushindani. Hakikisha kwamba wasilisha maeneo yote ya kisheria ambayo huenda yana changamoto kwa wafanyabiashara. Lakini eneo la pili ni swala zima, mkurugenzi wa FCC ambao unajua unafanya kazi kubwa sana. Jambo kubwa ni kwamba hakikisha kwamba unaimarisha mifumo ya kibiashara ya kusaidiisha biashara nchini mwetu, na hasa nakumbuka hivi karibuni tumepitisha sheria yetu ya FCC kuifanya marejeo. Katika upande huo ni kwamba kuna kitu kinaitwa meja, ambao tunaamini kwamba wawekezaji wakubwa na makampuni makubwa yanaweza kaungana, lengo kubwa ni kuongeza tija katika nchi yetu. Eneo hilo ukiwa mtendaji mkuu wa taasisi hii na bodi yetu ya FCC, hakikisheni kwamba michakato yote ya mapitio ya mergers ama maunganiko ya makampuni mnaifanya kwa haraka, kwa lengo kubwa ni kwamba vijana wetu wa Kitanzania waweze kupata ajira. Kama ninavyofahamu sasa hivi vijana wengi wanaomaliza vyuo vikuu wastani sasa hivi 67,000 kwa mwaka. Serikali haiwezi kuajiri watu hao wote. Absorption capacity lazima iwe katika upande wa private sector. Katika eneo hilo lazima FCC tutengeneze mazingira ya haraka yale makampuni ambayo yanataka kuongeza uzalishaji, na hasa katika miunganiko ya makampuni hayo, endeleeni kwa haraka. Lengo kubwa ni kwamba tuweze kuhakikisha uwekezaji tunauchagiza. Lakini hali kadhalika wafanya biashara, kama nilivyosema awali, ya kwamba nchi yetu leo hii imepata fursa katika masoko haya, soko la Afrika Mashariki, soko la SADC na soko huru la Afrika. Lengo kubwa ni kwamba eneo hili tujichagize vizuri kuhakikisha tunachangamkia eneo hili katika upande wa biashara. Na sio hilo tu, na yale masoko ya nje kama AGOA na mengine, hakikisheni wafanya biashara tupe fursa hilo. Lengo kubwa ni kwamba tukuze uchumi wa nchi yetu. Rasilimali tulizokuwa nazo, tuna kila sababu GDP yetu iweze kuongezeka kutoka bilioni 80 ya sasa, tuna kila sababu kuweza kuiongeza mara baada ya mchakato huu mzuri wa wafanyabiashara wakihakikisha tunatumia hizi fursa vizuri ambazo ziko katika nchini mwetu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, nimalizie kwa kusema yafuatayo. Kwanza, haya ni maadhimisho ya kwanza ya siku ya ushindani duniani tangu marekebisho ya sheria ya ushindani nchini yalipofanyika. Naomba kutumia fursa hii kupitia kwako kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Spika na waheshimiwa wabunge wenzako kwa kufanikishwa kupitishwa kwa marekebisho haya na kuwa sheria, jambo ambalo litatuwezesha kufanya kazi zetu kwa ufanisi zaidi.
Maendeleo ya kiuchumi kwa nchi yoyote tunajua yanahitaji soko lenye ushindani wa haki na wazi ili kuhakikisha kwamba rasilimali zinatumika ipasavyo, hivyo kupelekea huduma bora kupatikana kwa wananchi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa uelewa wangu, kupitia sera ya ushindani tunatambua na tunazingatia kuwa ushindani ni kiungo maalum katika maendeleo ya uchumi wa nchi yetu. Hivyo kunapokuwa na ushindani wa haki na wazi, tunahamasisha uvumbuzi, tunarahisisha uzalishaji na kuleta bidhaa na huduma bora.
FCC, Mheshimiwa mgeni rasmi, imo mbioni kukamilisha taratibu za kupatiwa cheti cha ubora wa huduma, yani ISO standard 9001 2015, jambo ambalo ni la kujivunia sana. Zimebaki hatua chache tu kufikia azma yetu hiyo. Kwa niaba ya makamishna, management na wafanyakazi wa FCC, napenda kuhakikishia kuwa tumejipanga na tuna ari kubwa ya kufanikisha uboreshaji wa utoaji huduma kwa wateja na wadau wetu na kusimamia vyema soko la Tanzania bara ili kupunguza kukosekana kwa uwiano ama usawa, ili uthamini wa uwepo wa FCC na mchango wake katika ukuaji endelevu na jumuifu wa uchumi uweze kuongezeka na kutambuliwa. Aidha, FCC ina jukumu la kuhakikisha kuwa soko linaendelea kubaki shindani ili walaji waweze kunufaika na uwepo wa ushindani katika soko na hivyo kushajiisha ukuaji endelevu na jumuishi wa uchumi wa taifa letu. Katika kutekeleza hilo, FCC imebeba pia jukumu la kuratibu maadhimisho ya Siku ya Ushindani Duniani ambao ni kumbukumbu ya uundwaji wa kanuni za Umoja wa Mataifa za kudhibiti vitendo vinavyofifisha ushindani, kwa lugha ya wenzetu Multilateral Principles to Combat Restrictive Trade Practices, kanuni ambazo zimetumiwa na Shirika la Umoja wa Mataifa la Biashara na Maendeleo, yani UNCTAD, katika kuanzisha sheria za ushindani duniani. Maadhimisho haya kilele chake kila mwaka huwa ni Disemba 5. Kwa mwaka huu maadhimisho haya yanajikita katika kujibu swali la kauli mbiu kwamba ni kwa namna gani sera na sheria za ushindani zinaweza kutumika katika kupunguza kukosekana kwa usawa katika uchumi. Mheshimiwa mgeni rasmi, sera na sheria za ushindani kote duniani hulenga zaidi katika kushughulikia kukosekana kwa usawa katika uchumi, ambapo sheria hizi huweka misingi inayohakikisha kuwa washindani wote wanapata fursa sawa za kushindana, kuuza bidhaa na kutoa huduma katika soko bila uwepo wa vikwazo vinavyoweza kuwatatiza washindani kuingia au kutoka katika soko na kuathiri fursa ya walaji sokoni kuchagua bidhaa na huduma shindani na zinazokidhi mahitaji na matarajio yao kwa namna mbalimbali.